Mheshimiwa Spika, maji ni uhai. Sisi watu wa Mtwara nafikiri katika mikoa ambayo inaongoza kutokuwa na maji ya uhakika ni pamoja na mkoa wa Mtwara. Lakini leo nataka niongelee mambo muhimu matatu. La kwanza, naishauri serikali, sehemu ambapo maji yanaanzia yanatoka, kama ni kisima, kama ni mto, kama ni bwawa, muanze kuwapa huduma wale, alafu yaendelee sehemu nyingine. Kumekuwa na changamoto kubwa sana, unakuta maji chanzo kiko pale, wameweka mabomba, lakini maji yanaenda kupatikana sehemu nyingine, na wale watu ambao wanaishi pale kwenye kile chanzo cha maji hawapati maji. Kwa mfano, katika manispaa ya Mtwara Mikindani kuna kata moja inaitwa Naliendele. Kuna mradi mmoja wa maji unaanzia mtaa wa Mbawala chini. Huko Mbawala chini wenyewe wanaona matenki, wanaona mabomba, lakini hawapati maji. Ile inakatisha tamaa. Na mradi ule pia nimeuona umezungumza kwenye bajeti yako kwa sababu unasuasua. Tunaomba uende ukarekebishwe, ufanye kazi vizuri kama ulivyoandika kwenye hotuba yako, ili kusudi wananchi wale wapate maji ya uhakika. Jambo lingine, huduma ya maji ni huduma, lakini kwa wakati mwingine ni biashara. Kumekuwa na masuala ya kusuasua sana, wananchi wanalalamika sana. Mtu anakwenda idara ya maji analipia, wanamfanyia tathmini analipia, lakini kuja kuunganisha maji inachukua muda mrefu. Vifaa hakuna, mita hakuna, mabomba hakuna. Unapotaka kufanya biashara wakati unatoa huduma ni lazima ujidhatiti. Kwa hiyo swala hili nalo pia katika manispaa ya Mtwara Mikindani lipo, watu wanalipa lakini wanachelewa kuunganishiwa maji kwa sababu ya ukosefu wa vifaa. Tunaomba wenye mamlaka walifanyie kazi kwa sababu tumeongea sana. Ukiniona nakuja kuongea huku bungeni, nimeanzia kuongea kwenye baraza la madiwani. Tunaomba lifanyiwe kazi ili kusudi mtu akilipa hela yake anataka huduma ya maji basi apatiwe kwa wakati. Swala lingine la mwisho kubwa ninaloliongelea, mradi wa maji kutoka Mto Ruvuma kuleta katika manispaa ya Mtwara Mikindani. Mradi huo ukipita katika baadhi ya vijiji vya jimbo la Mtwara vijijini. Mheshimiwa Spika, kama unakumbuka nilikuwepo kwenye bunge lililopita. Huu mradi kuandikwa kwenye hotuba za waziri umeandikwa sana, lakini haujawahi kutekelezwa kwa hatua yoyote. Hata leo mheshimiwa umeuandika, nimeusoma, nimeuona, na umeandika kwamba mradi umetengewa bilioni 6, bilioni 1 kutoka serikali yetu ya Tanzania na bilioni 5 kutoka Benki ya Afrika. Ombi langu kubwa, tunaomba sasa isiwe historia ama isiwe maneno matupu. Huu mradi uende ukafanyiwe kazi. Na sisi watu wa Mtwara tunatamani tupate maji safi ya baridi na salama. Kwa mfano sasa hivi ukija manispaa ya Mtwara Mikindani maji tunapata. Hatuwezi kumkufuru Mungu tukasema maji hatupati, maji tunapata. Lakini Mheshimiwa Waziri anayajua ladha ya yale maji. Akasema ili tutatue tatizo la maji ni lazima huu mradi wa Mto Ruvuma ufanyiwe kazi. Lakini huu mradi wa Mto Ruvuma ni mradi mkubwa, na mimi naamini ukifanyiwa kazi utakwenda kutatua changamoto ya maji kwenye majimbo mbalimbali ya mkoa wa Mtwara, ikiwemo Mtwara mjini manispaa, ikiwemo Mtwara vijijini, ikiwemo Nanyamba, ikiwemo Tandahimba, huu mradi ikiwemo kule Newala, kule na Nyumbu. Huu mradi utakwenda kufanya kazi kwa sababu wananchi wa mkoa wa Mtwara walio wengi, ukiacha Mtwara mjini na hizi sehemu kidogo za mjini, hawajui kufungua maji bombani. RUWASA wanasema maji bombani, sisi kule kwetu tunasema maji ya kuokota. Mtu unasubiria mvua inyeshe, yale yanayotiririka chini ndio yaingie kwenye kisima. Watu kila siku wanaumwa matumbo, watu wanaumwa typhoid kwa sababu ya maji ya kuokota. Sasa Mheshimiwa Waziri, mimi leo sitaki kuongea sana. Umeandika mradi huu na hii sio mara ya kwanza kuandika. Naomba kwa heshima na taadhima mradi huu uende ukafanyiwe kazi. Ni bora ufanye mradi mkubwa hata ikiwa kwa awamu, Lakini ukiisha unakwenda kutatua changamoto kubwa ya maji ambayo inaukumba mkoa wa Mtwara. Mimi naishi Mtwara na ninajua ukipita Mtwara unakuta mashimo yanayoitwa visima, kama mtu hujazoea unaweza ukashangaa. Na sisi tunataka tuvute maji majumbani kwetu yaliyo safi na salama ili kusudi tuweze kuishi kama Watanzania wengine. Tunalipa kodi kubwa sana kwa nchi hii, tunaongeza pato la taifa kubwa sana kwa nchi hii, kwa sababu sisi tunazalisha korosho, ambayo korosho ni among of the big five crops zinazoleta pesa katika nchi hii. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, naamini nimesikika na nimeeleza yale yaliyoko moyoni kwangu. Asante sana.